Mm, ah, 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 eh.
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi. Ah, umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya mwanangu mimi nina roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi shakula pempasi za watoto sana. Ukizinguua na kukaba na demu wako na mbaka, takupiga piga takuvunja vunja hadi kwenye maduka mimi naiba. Nimezaliwa Kisela na nimelelewa Kisela. Sina kazi hapa mjini naishi Kipela.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Hiyo hapo sasa ni mimi hapa Mchachuko aka Daruwesh, ninatokea katika familia ya mzee Daruweshi. Eh bwana ni hii ni Punch Music sasa. Kobelo cha pombe, msalimia Omitaino, Salubi, tuko wote baba.
Alongo mtu mbaya.
Weezy baby, easy baby, easy baby, easy baby.
Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruweshi.
Samira we. Unaambia mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Fuso na turubai lake lakini bado mzigo unaonekana.
Wewe acha ujinga. Bye bwana, baadaye.
Poa bwana Samira. Ah, wewe utaniua wewe.
Shoga, mtoto wetu anachokifanya hapa mtaani, tabia za mwanao Darwesh.
Mwanangu mimi Daruweshi.
Tena mwanao ana tabia chafu hapa mtaani.
Mwanangu mimi kabisa.
Dada, aibu watu wanasema.
Kafanyaje tena?
Kwa nikasema nini? Yule si mtoto wangu yule. Ana mzaa yule, mimi niko hapa hapa, wote tuko hapa hapa. Nakwenda kumwambia nimekuja kwa uchungu ndugu yangu. Mwanao aibu akifika pale kichochoroni mambo anayoyafanya, watu wananiita, njoo uone, njoo muone mtoto wa shoga yako. Nakuja na chula.
Lakini mbona mimi mwanangu Daruweshi ana tabia mbaya?
Dada, mwanao hana tabia nzuri hata kidogo katika jamii. Watu wamemchoka, hafai. Hafai, mkanye mwanao dada. Kama anakuficha humu ndani mnadekezana ndani, lakini akitoka akifika kichochoro kile tu pale, dada anayoyafanya aibu tu kumuona, naambia njoo uone huko. Nikija nikichungulia hivi, mimi siawezi mambo hayo. Kama mwenyewe anakushinda mtafutie watu, hata watu wazima wamseme tabia zake mbaya, adabu hana, heshima hana, yani mtoto yule ni wa ajabu ajabu.
Sawa mama Kidako, nimekusikia, ila mwanangu yule mimi nimemkanya sana, lakini anielewi.
Kwamba ndo asiyesikia na mama yake ataambiwa na ulimwengu. Lakini ndugu yangu usichoke, usichoke, mtoto yule bado mdogo, mtafutie hata watu, lakini anaweza tu kubadilika, kwani kuna shida?
Umeona? Eh.
Sasa hizi baba, yaani huyu hana shida yote. Mimi akiniona pale, shikamoo mama, yaani mtoto mzuri kweli hapa mtaani.
Yaani ana sana mwanangu.
Hana sasa hivi. Yaani mtoto mzuri huyu nakwambia hana adabu, lakini kuta mimi mama shikamoo. Shoga.
Sasa mbona unaondoka?
Baadaye.
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue.
Haya.
Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dola.
Bi mkubwa, nikuambie mara ngapi kuhusu kuleta vibibi ambavyo ni vichawi hapa mtaani? Au mimi niongeje ili unielewe kuleta vibibi ambavyo vinakuja na ilizi zake hapa mtaani? Alafu unaleta kabisa, yani vinakuja vinakaa karibu na mlango yani. Wewe unakuja kwamba unajua bi mkubwa kaja kuleta nini wewe?
Eh?
DARUWESHI mwanangu, mbona hajafanya kitu chochote mama wa watu?
Hajafanya kitu chochote. Kwa wakati mnanizungumzia hapa mimi nawasikiliza, wao kwamba sijui mwanao mwizi, sijui nini na nini naona shadadia.
Hapana DARUWESHI mwanangu, tulikuwa tunaongea maneno mazuri tu. Tena tulikuwa tunakuongelea vizuri tu mwanangu.
Unanichukulia baridi? Oya we. Sikiliza nikwambie kitu, we chula tu. Afu mimi bahasha yako utakuwa unaheshimu nikizungumza na Bi Mdanga. Sawa? Si unanielewa? Sikiliza bi kizee. Hizo pigo unazozileta, si ndio? Hapa siku utakuta nimekunya mimavi kuanzia kule mpaka huku kote, utakuta kwamba mimi nimechalaza mimavi hapa kote afu utazoa. Mimi sikuandafii wala nini, yani sikuchukulii kwamba umenizaa wala nini. Afu mimi mwenyewe ningewahi kuzaliwa yani ningekuzaa wewe.
Ah, mwanangu usiongee maneno makali namna hiyo.
Mimi ningewahi kuzaliwa, mimi ningekuzaa, mimi ningekuwa hata baba yako. Sawa? Afu naletea mikunyanzi sio kama hiyo hapo. Si umeelewa? Mimi mwenyewe nakuchukulia kama bi mkubwa na kuheshimu. Usije unanichukuliaje? Au unataka siku moja kwamba nichane chane shanga, nichane sidilia, afu nikupelekee moto iwe safi na salama. Sasa ukiendelea na pigo pigo zako hizo bi mkubwa, takupelekea moto. Tuondoke.
DARUWESHI.
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu.
Mwenyezi Mungu. Nakuomba mwanangu mfanye na matendo mazuri. Awe na matendo mema.
Tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana, yule alokuwa msela kawa
Sikiliza mwanangu. Una mbala huyu. Mbala wa kwenda uongo. Ushika hii hapa sasa. Acha tamaa basi mwanangu.
Ah, blaza.
Sipigo kama hizo hapo. Tulia sasa mwanangu, acha tamaa kwanza, shika hii hapa.
Ah, blaza.
Hii hapa waleta afu iliyobaki shilingi 10,000 tu unajua huko. Ushaelewa? Kama nilipokupanga mwanangu, shemeji yako mjamzito afu design kwamba atakuwa pige pige mipicha nini ajiposti sometime nimpige mavideo call Mnyamwezi na kuona muona safi na salama naishi naye. Ushaelewa?
Sasa shemeji yako bwana usika nini blaza, tupasuke tu.
Oya, sikiza ngombe kitu mwanangu, unanipinga.
Pingi.
Sasa kumbe tatizo nini? Akausha basi.
Blaza.
Oya, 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 oya mwanangu kidali, kidali.
Wewe unaniletea blaza?
Oya kidali, kidali.
Oya, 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 tulia, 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 haina hiyo.
Oya, oya. Oya.
Wewe unafeli ujue blaza.
Wote nyie wale. Sikia, sikia niwaambie.
Blaza unafeli ah. Anazingua ujue blaza.
Vipi, mbona kama hivyo? Mambo gani hayo maskani kutupigia kelele?
Oya.
Au kamu mambo kama hayo mnajaza mzi kibao. Mambo hayo mambo gani?
Ujue blaza anazingua. Ujue tumepiga mzigo alafu kama anazingua au kamu.
Ujue huyu hapa dogo, huyu hapa, ujue huyu hapa dogo, ujue sisi tumemfundisha kazi, ujue na amekuja mikono nyuma atakufundishwa kazi. Au mwanangu unajichukulia kwa sababu wewe kidali, kidali basi unachukulia baridi.
Mimi popote ninapoenda utawala, mimi ndio kidari, asumbui mtu.
Oya, sikiza ngombe kitu. Mimi si ndo mndewa. Hata tukipata kwamba lazima mimi nizidi. Ushaelewa? Hii maskani mimi nikipa, yani tukipiga mshindo wote mimi lazima nizidi. Oya, sikiliza nikwambie kitu, mtaani kote wananijua. Mchachuko aka mkono wa jini. Bedui ninaloliweza huwa simwachiagi Mungu.
Blaza usinitishe, mimi mwenyewe kidari, popote ninapoenda utawala, asumbui mtu.
Kidali, kidali.
Eh!
Oya, oya tulia kwanza mwanangu, tulia basi.
Baridi, baridi, kula tu.
Nikizungumza mimi kama mimi chupi chupi kama nyinyi mnatulia.
Sema una tamaa blaza.
Sio na tamaa mwanangu.
Au sio maisha hatufiki.
Atufiki vipi mwanangu? Wewe mwenyewe umekuja hapa mwanangu, umetaka ufundishwe kazi.
Baridi bro, mpe mazingira yake. Baridi, mpe chai.
Shika hii hapo shilingi 10,000. Alafu baridi na hiyo hapo inakuwa 20,000, alafu mgeu hapa shilingi 5,000. Oya, akupe shilingi 5,000.
Baridi.
Mkono wa jini natoka. Umeelewa?
Sema unafeli blaza wewe.
Wewe vipi bwana? Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu, ujue mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana, yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swara tano daruwesh.
Samira,
Je, mpenzi wangu.
unajua mimi nakupenda sana.
Ruma mama katanalia mwe wake unauchoma utakosa razi.
Unajua Samira, wanaume wengi Wanashindwa kuwaenda wapenzi wao hususan wanapokuwa wajawazito.
Kweli mpenzi wangu, asante. Najua unanijali sana, umekuwa mwanaume tofauti sana kwangu.
Lakini mimi nashindwa kupoteza hata masaa mawili kuwa mbali na wewe. Na nahitaji muda wote tu niwe na wewe.
Kweli baby.
Toka pale ulivyoniambia kwamba una damu yangu, una kiumbe changu tumboni.
Kweli baby. Asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Alafu baby, leo nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Eh?
Zawadi gani?
Unajua wewe umeamua kuniletea zawadi. Unajua mtoto ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe kwa sababu umeamua kuniletea zawadi, unajua ni wanawake wachache sana. Ifikia samati kama mwanamke anaamua kubeba mimba yako na kukuzalia, ujue huyo amekupenda kwa dhati. Sio mchezo kubeba kiumbe cha mtu tumboni kwake.
Zawadi gani?
Eh?
Zawadi gani?
Ufurahi kwanza?
Ndio.
Unapenda zawadi sasa wewe. Eh. Ile zawadi nilikuwa nakwambia bibi. Baby.
Wow. Baby, nzuri, asante kwa sababu ndo mapicha tu nini nataka mimi.
Kama nakuona.
Atanikoma.
Wewe bwana ungekuwa na madimpozi humu, ungebonyea. Baby, hatukuishia hapo.
Asante.
Nakuletea zawadi nyingine. Mpenzi wangu, bwana nikupe na hela kidogo hii hapa kwa ajili ya matumizi ya siku mbili tatu.
Asante. Napenda.
Wewe natoa roho hasa nikiangalia hiki kipindi chako. Wewe mtoto wewe. Mungu anajua kuumba. Yaani sometimes hata dunia unaiona kama kijiji.
Ndio sio nikwambie nini.
Wewe bwana, sasa hiki kipua chako hiki nikuangalia na hiki kieleni.
Ushaanza.
Yaani utamu utamu tu.
Asante sana, ni unanijali kwa kweli. Umekuwa mwanaume tofauti sana. Uendelee na moyo huo.
Usijali. Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua
Oya nauleweza huwa simwachiage Mungu mwanangu ujue. Mimi nina roho mbaya ujue.
Tambua maisha ubadilika, tambua dolasho leo sio jana, tambua kila lizamapo jua lo badilika kwa vijana. Yule alokuwa msela kawa daruwesh, siku hizi kacha kukaba daruwesh, kipindi akibaka na keza watu daruwesh, siku hizi eti swala tano daruweshi. Umone huruma mama, katanalia mwe wake unauchoma, utakosa radhi ya mama kwa vitendo vako unavyofanya.
Oya mwanangu mimi na roho mbaya ujue, mpaka Israeli mwenyewe ananiomba ushauri ujue. Mimi nishakula pempasi za watoto.